Akizungumza katika kumbukumbu hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia umma wa Tanzania kuwa wanafunzi wote wa Tanzania wanaosoma katika vyuo vilivyoko katika mji wa Wuhan wapo salama.
Tunao Watanzania wenzetu pale China, wengine wameenda kwa masomo, wengine wameenda kwa biashara, lakini wako ambao wamefanya kuwa makazi. Lakini wale ambao wamepeleka vijana wanaosoma kwenye vyuo mbalimbali nchini wapatao 497, kwa taarifa ya leo kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na ubalozi wetu nchini China, vijana wetu bado wako salama.
Ameongeza kuwa serikali ya China inaendelea na juhudi za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo vya corona na kwamba serikali ya Tanzania imejizatiti kudhibiti hali hiyo.
Serikali ya China yenyewe na uongozi wa vyuo vikuu vya eneo lile vinaendelea kuwatunza vijana wote wanaosoma kwenye maeneo hayo, wakiwemo watoto wetu wa Kitanzania. Watanzania ambao ni wazazi wa watoto wale, naomba mtulie, muwe na imani kwamba kikwazo hiki wenzetu wa China watakivuka ili watoto wetu nao waweze endelee kuwa salama.
Katika hafla hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa amezungumzia pia amani na uhuru wa kuabudu kwa wananchi ili kuendelea kudumisha amani ya taifa.
Tunapomaliza kuadhimisha kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ya kumwenzi na kufuata mafundisho yake, na ndio aliyotujengea msingi leo wa kuwa watulivu hapa kwetu. Leo tuko hapa pamoja, lakini tulioko hapa ni watu kutoka taasisi mbalimbali za Kiislamu, tunazungumza lugha moja.
Aidha, amesema kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali na hata mtu mmoja mmoja katika kutunza na kulinda amani ya taifa.
Na sisi kama serikali, nataka nirudie tena kuwaambia viongozi wa dini kuanzia mashehe mpaka waumini, tutaendelea kuwapa ushirikiano dini zote hapa Tanzania, na tutaendelea kuheshimu madhehebu yote hapa Tanzania, na kama ambavyo katiba yetu imesema, kila mmoja anayo haki ya kuabudu bila ya kuingilia dini nyingine.
Awali, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amesema katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu hawana budi kuendelea kuwa watulivu na wasikivu kwa kila jambo linalotolewa.